Tulikuomba NPR. Bado ninarudia na bado tunakuomba NPR. Waturkana walipata NPR 100, wa Marakwet 100. Na Mheshimiwa Waziri Kindiki akatupromise 100 wakati alikuja hapa Sarmach penye nasimama, ndio Mheshimiwa Waziri Kindiki alifika na akatukubalia kutupatia NPR 100. Mpaka wa sasa hatujui. Mpaka saa hii tuna feel kwamba sisi sio wa Kenya, sijui tukimbilie wapi. Tunaamini ya kwamba tukipewa NPR wale majirani wetu watajua kwamba tuko na NPR sawa na wao, na wao wata withdraw, watakaa, wataogopana. Wale watanyamaza wakijua tuko na security.
Juzi ilikuwa karibu 5 years, ilikuwa usalama hapa ilikuwa mzuri. Sasa kidogo wakaanza kufurukana tena Pokot na Turkana hapa, wakaanzia sisi Pokot, wakapiga watu kutoka hapa la Miusi, wakapiga watu 5. Kidogo tena wakapiga watu huko Turkwel watu wawili. Kidogo tena Nasolot wakapiga vijana wawili tena. Hiyo ndio shida aliamusha usalama, ndio watu wakapigana.
Tungeomba Mr. Kindiki ya kwamba kama sisi wakaaji wa West Pokot ambaye tunahitaji mambo ya amani, tumuongelea amani kwa muda sana na watu wetu wanakubali mambo ya amani, lakini jambo la kushangaza ni kwamba wenzetu majirani wetu wa Turkana wanakuja kutuumiza, wanawao watoto ambaye hawana hatia yoyote.